Kuwa sie tu wajanja, hata nyinyi wanaume hamna uaminifu. Mimi ninakuonyesha katibu wangu wa kike, mimi ninaposafiri ninachukua kata yangu sege sege.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Moshi Mjini mkoani Kilimanjaro kimewapa mkono wa kheri madiwani wateule kwa kuwakabidhi barua zao za uteuzi baada ya kura ya maoni kufanyika kwa kila kata na kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika kata husika. Hatua hiyo ya kukabidhiwa barua na chama inaweka uhalali wa wagombea hao kuchukua fomu katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ili kwenda kupambana na vyama vingine vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Kura za maoni za ndani za CCM wilaya ya Moshi Mjini zilifanyika mnamo Agosti 4, 2025 ambapo kila kata iliwakutanisha wajumbe waliopiga kura kisha mchujo kufanyika juma moja baadaye kumpata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 29 Oktoba 2025. Madiwani wateule wa CCM Moshi Mjini kutoka kata 21 walifika katika ofisi za chama hicho zilizopo mtaa wa Florida, kata ya Kiusa, kwa ajili ya kupokea maelekezo kutoka uongozi wa chama wilaya. Akitangaza majina ya madiwani hao wa CCM, katibu wa siasa na uenezi wa chama hicho wilaya Moshi Mjini, Athmani Mfuchu, amesema walichokifanya ni mojawapo ya utaratibu wa chama na taifa kwa ujumla wanapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Kama mlivyoelezwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa kilichoketi tarehe 13 mwezi wa 8 2025 katika ukumbi wa CCM mkoa, pamoja na mambo mengine, kiliteua majina ya wagombea nafasi ya udiwani. Kwa hiyo nitawataja hapa madiwani ambao wameteuliwa na ndio wataenda kutuwakilisha kwa wananchi kwenye uchaguzi wa serikali na wale wa viti maalum. Kwa hiyo nianze na kata ya Longuo, ndugu Benedict Mwashambwa.
Yes, sir.
Diwani aliyeteuliwa kutoka kata ya Longuo. Kata ya Bondeni tunaye Haji Fundi Haji. Kata ya Kaloleni tunaye ndugu Nasibu Abdalla Mariki. Kata ya Ng'ambo tunaye ndugu Gabriel Eliesaria Mrema. Kata ya Rau tunaye ndugu Stalon Hamis Malinda. Kata ya Mji Mpya tunaye ndugu Abu Muhammad Shayo. Kata ya Umambuzi tunaye ndugu Juma Raib Juma. Kata ya Karanga tunaye ndugu Deogratias John Malia. Kata ya Ng'ambo tunaye ndugu Humphrey Nelson Mosha. Kata ya Majengo. Kata ya Mawenzi tunaye ndugu Abaikunda Ayo Naburi. Kata ya Miembeni tunaye Harun Ali Mushi. Kata ya Kiboriloni tunaye ndugu Willy Aidano Tuli. Kata ya Njoro tuna Zuberi Abdalla Kidumo. Kata ya Shirimatunda tuna Francis Joseph Shio. Kata ya Mfumuni tuna Stuart Nathaniel Nkinda. Kata ya Kiusa tuna Haldi Abdani Shekoloa. Kata ya Pasua tuna Bare Alfara. Kata ya Soweto tuna Paul George Maile. Kata ya Korongoni tuna Isa Elias Juma. Kata ya Kilimanjaro tuna Mohamed Salim Habib. Hao ni madiwani wa kata 21 wa jimbo la Moshi Mjini.
Kwa upande wake, katibu wa CCM Moshi Mjini, Frida Kaaya, amesema watiania walikuwa 163 na wote walioongoza katika kura za maoni wameteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Leo tumewakabidhi madiwani walioteuliwa barua zao za uteuzi kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu za kugombea udiwani ngazi ya kata. Watiania katika wilaya Moshi Mjini walikuwa 163, lakini majina yaliyoteuliwa ni 21. Kwa hiyo wao ndo wanaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea udiwani ngazi ya kata. Lakini pia madiwani wa viti maalum tarafa ya Moshi Mashariki wameteuliwa wanne na Moshi Magharibi wameteuliwa madiwani wanne. Hawa wanasubiri sasa madiwani wa kata waweze kushinda ili nao waweze kutangazwa sasa kuwa madiwani wa viti maalum tarafa ya Moshi Magharibi na tarafa ya Moshi Mashariki. Kwa ujumla wako 8.
Je, katika hao watiania Hawa waliopita kuna miongoni mwao waliongoza na wakakatwa au wote ni wale walioongoza katika kura za maoni?
Hao waliorudishwa majina yao ni wale walioongoza kwa kura za maoni. Hakuna diwani hata mmoja ambaye ameongoza kwa kura za maoni akatolewa, kwa sababu katibu mkuu alitoa maelekezo na sisi maelekezo yalivyotolewa tumeyafuata yale yale, kwamba wale walioongoza kwa kura zao ndio warudishwe hao hao, na ndio halmashauri kuu ya mkoa imewateua kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Diwani mteule wa CCM kata Njoro, Injinia Zuberi Kidumo, ambaye ni meya mstaafu, amesema.
Lakini siku ya leo kwetu sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi kweli ilikuwa ni siku ya faraja sana, kwa sababu tumepokea barua za kuonyesha kwamba tayari chama chetu kimetuteua tena kwa awamu nyingine kwenda kukiwakilisha katika chama chetu katika kata tunazotokea. Mimi nikiwa kama mgombea wa kata ya Njoro katika nafasi ya udiwani. Kwa hiyo leo kama umeona tumeitwa wote hapa, wagombea wote kwa pamoja, wote tumekabidhiwa kadi zetu na katibu wetu wa chama. Hii maana yake tuende tukakae tayari mguu sawa kwa ajili ya kwenda kukiwakilisha chama katika chaguzi hizi zinazokwenda kutokea hapo mbeleni.
Na wewe umeipokeaje?
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kwa sababu ni kitu nilikifuatilia mimi mwenyewe, niliomba fomu mimi mwenyewe, nilijaza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukipata majibu haya basi kwako inakuwa ni furaha zaidi.
Unawaambia nini wananchi wako wa Njoro sasa?
Wananchi wa Njoro niwaambie kwamba tunaenda kuanza pale tulipomalizia. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa ndani ya miaka 5 na kama ulivyoona pia kwenye kura za maoni nilipata kura zote 100%. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kwamba wananchi wa Njoro walikubaliana na mimi. Kwa hiyo niwaahidi tena kwamba endapo nitapata tena fursa hii ya kunichagua katika uchaguzi huu mkuu, basi nitakwenda kushirikiana nao katika kuhakikisha gurudumu lile la maendeleo katika kata yetu ya Njoro tunalifikisha pale tulipokusudia kulifikisha.
Kwa upande wake diwani mteule wa CCM kata ya Mawenzi Apaikunda Naburi naye pia aliyazungumza haya.
Siku ya leo nina furaha, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tuingia kwenye kura za maoni na hatimaye leo tumepata barua zetu za uteuzi. Ni jambo kubwa na sio dogo.
Katika uteuzi huo CCM wilaya ya Moshi Mjini imemwamini kijana Issa Burilo kuongoza jahazi katika kata Korongoni. Akizungumza baada ya kukabidhiwa barua yake, Burilo anasema:
Kwa kweli ninayo nafasi kubwa kabisa kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa imani kubwa ambayo wameweka kwangu, lakini hapa sasa kazi tulionayo ni moja, sisi kama wateule wa Chama cha Mapinduzi kwenda sasa kule INEC kuweza kuchukua fomu ile ya serikali na kwenda sasa kwa wananchi kuomba ridhaa ili tuweze kuwa wawakilishi wao katika baraza la madiwani linalotarajiwa kupatikana tarehe 29 ya mwezi wa 10.